Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Nina jambo ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na leo, na ndivyo alivyo na hata milele. Mtoto wa Mungu, sio ujanja ningeweza kutumia mimi na wewe ili tuweze kuiona siku ya leo, ili niweze kufika wakati huyu ningali hai au wewe ungali hai, au sio kwamba tuliwazidi wala ambao wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu, lakini nataka ujue na ufahamu, ili na mimi pia nifahamu kwamba ni kwa neema, ni kwa fadhili za Mwenyezi Mungu ambaye yeye kutenda kufanya jambo lolote anaolitaka kwa makusudi yake kama vile mwenyewe anavyotaka. Basi mimi na wewe hatukuwa bora, na ndio maana tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante. Njoo tuungane tumwambie asante na tumwambie tena atawale maisha yetu, atawale safari yetu, atawale huduma zetu, atawale kazi zetu tunazozifanya kila mara, ili tuweze kutenda mema wakati tunaoishi hapa ugeneni. Karibuni mtoto wa Mungu, na tena tuombe kibali kamili cha maombi haya.
Simba wa Yuda, tawala, Yesu tawala.
Tuombe. Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema asante. Wewe ni mtakatifu, wewe ni baba yetu na Mungu wetu. Tumeona fadhili zako siku kwa siku, na leo tena na muda huu na saa hii tumeona fadhili zako kwa kutuachia uhai. Tungali tunapumua, tungali hai, tunaleta shukurani zetu kutokana na midomo yetu. Tunaleta sifa mbele zako ewe mtakatifu wa watakatifu. Tunakutukuza, tunakuhimidi, tunakuinua. Wewe ni baba yetu na Mungu wetu. Wewe ni Adonai, wewe ni Eshidai, hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Shalome. Basi tunasema asante. Tumeelewa kama sio ujanja tungetumia, tumeelewa kama sio cheu, sio siasa na sio fedha tungeweza kutumia ili tuweze kuiona siku ya leo. Maana tumewaona hata waliokuwa matajiri, waliokuwa na uwezo, wameenda katika mahospital tofauti, lakini hawakuweza kuokoa uzima, hawakuweza kuokoa. Wewe ndio ulio na saa ya mwisho ya binadamu. Nasi basi kwa kutuwezesha tuonesha siku ya leo, hatukuwa sio kwamba tumewazidi, sio kwamba tumezidi wao wengine, sio kwamba alikuwa ametenda maovu kutuzidi, lakini tumeelewa kama ni fadhili zako, ni kwa neema yako. Basi tunasema asante, shukurani zote zikurudilie. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea chini ya kiti cha msalaba cha mwanako Yesu Kristo. E Bwana Yesu, ninanyenyekea chini ya msalaba wako. Ninakuja kwanza mimi binafsi, ninaomba peleleza moyo wangu, ninauleta moyo wangu mbele zako Bwana. Umenifahamu kabla sijatunzwa ndani ya tumbo la mama aliyonizaa. Umenifahamu kabla sijazaliwa Baba. Na ndio maana ninasema peleleza moyo wangu. Moyo wangu usiweze nikajificha mbele ya uso wako. Unajua kusimama kwangu, kutembea kwangu, unajua kukaa kwangu, unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, unajua mawazo yangu na fikirio zangu. Tazama katika mawazo yangu, tazama katika huduma yangu, tazama jinsi nimewahudumia watoto wako wa kiume na kike. Bwana, uangalie mahala ambapo nimeukosea, uikuta nimeukosea, nioshe, niponde, nifyonyange. Mimi sifikia hata sifa mbele ya uso wako. Wewe ni mtakatifu, lakini nasogelea kijito cha utakaso. Bwana Yesu, kanitakaso, nisafishe, unifue kwa damu yako, fua moyo wangu, nami nitakuwa mweupe, nami nipate kibali cha kusogelea utukufu wako, kusogelea kiti chako cha enzi. Nisipokuwa na rahama, ni walete watoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu, asante kwa damu yako, asante kwa kuniweka huru.
Basi nina neno moja nitazidi kukuomba maisha yangu yote niishapo. Bwana, usiruhusu dhambi siku na makao ndani ya moyo wangu, ili uendelee kunitunza na kunilinda. Asante Bwana Yesu, nikubalie basi nimulete msikilizaji wangu ambaye ananyenyekea chini ya kiti cha rehema, ambaye amekubali kufanya toba na msamaha. Bwana, ukamrehemu, ukamfute kutoka katika kitabu cha hukumu jina lake, na ukaliandike jina lake katika kitabu cha uhai. Mtoto wake analia, amesikitika, matoa machozi, ameelewa, ametambua, amekubali kusamehe, amekubali kuachana na uovu, amekubali kuoshwa na damu yako, na ndio maana amesogelea kiti cha rehema, na ndio maana amekubali kufanya toba na msamaha. Bwana, ili aweze kupata kibali. Ameelewa maombi ya mwenye dhambi ni kelele, ili maombi yake aweze kupata kibali mbele ya uso wako. Asante kwa kumrehemu mtoto wako wa kiume na kike. Asante kwa kumupa nafasi. Asante kwa kumupa tena kukubali ili aweze kupokea wewe Bwana kwa Bwana na Mwokozi wetu. Asante e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristu Nazareti. Niko mahali hapa sio kwa ajili ya utukufu wangu, sio kwa ajili nionekane, ila ni kwa ajili ya utukufu wako. Nami naomba nijaze maarifa yako, hekima yako, niongoze kama vile umekusudia kuniongoza siku ya leo. Achilia Roho Mtakatifu akatawale kipindi hiki cha maombi. Achilia mwangaza wako na nuru yako vikafunike maeneo haya. Malaika wako wazunguruke maeneo haya. Bwana, naomba leo nipe niseme kama vile umekusudia niseme. Unitumie kama chombo tu. Wewe sema ndani ya midomo yangu, mimi nikuwe chombo kama vile umekusudia, ili nisipunguze wala nisiongeze katika neno lako na katika ujumbe wa siku ya leo. Asante kwa kuwa Baba na kusihi, achilia Roho Mtakatifu juu ya msikilizaji wangu, ili neno la leo tena imutie nguvu. Neno la leo imuongezee nguvu ya kutenda mema. Neno la leo ikamfungue tena, imuongezee kukutumikia tena. Asante Baba, kunaenda kutenda. Asante Jehova, kunaenda kutenda. Basi ili na neno lako lizale matunda mbeleni na matunda ya kudumu, ili siku moja nami nikimaliza huduma nikuwa kwako niseme basi, ndipo nitasema nimefanya huduma. Basi e Mungu wetu, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninaomba ukaifunge milango yote ya ule mwovu shetani. Nami nafunga kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Shetani akasikie, Ibilisi kasikie na utawala wako. Hauna mamlaka ya kuizuru huduma hii ya maombi mahali popote na msikilizaji wangu alipo na masiko rokota rimasika. Nafunga utawala wako wote, usimuzuru. Haijalishi anasikiliza ujumbe akikuwa ndani ya gari, anasikiliza ujumbe akiwa ndani ya ofisi yake, anasikiliza ujumbe akiwa anatembea, akikuwa anatembeza baskeli, akikuwa anasimama, akikuwa ndani ya nyumba yake. Nasema Ibilisi, usimletee mawazo mengine, usimuzuru. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, hauna nafasi tena. Nami ninaomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Nazareti, naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa nafasi hii. Basi kabla ya kuendelea ujumbe wa leo, nichukue nafasi ya kuweza kukushukuru wewe mtoto wa Mungu unaopokea ujumbe ambao ujumbe unakusaidia kutoka watumishi wa Mungu tofauti, kutoka kwangu na kutoka kwa wale watumishi wengine, kwa wale walio kwenye magrupe, matumishi Jesca Joseph, Aniseti Gombe, Rafaeli, Patrick. Basi naamini kwamba unaozidi kubarikiwa. Nataka nikwambie kwanza, mtoto wa Mungu, wewe unaobarikiwa, uendelee kuniombea. Ombea huduma hii. Kila mara ninaukumbusha kwamba Ibilisi afurahie na huduma kama hizi. Ibilisi anapinga kama huduma hizi. Waombee watumishi wa Mungu wanaozidi kujitoa kusambaza neno la Mungu katika mataifa, katika magurupe, ili watu waendelee kujua na kwenda kujifunza njia za Mwenyezi Mungu, kujua sheria ya Bwana.
Haitawezekana. Ninawashukuru sana tena, ninachukua nafasi ya kuwashukuru kwa wale wanaotuombea, kwa wale wanaoniambia waziwazi kama tunakuombea, wanaojitesa, wanaochukua muda kadhalika, masiku kadhalika, wakiomba na kufunga, wakikuwa wanatuombea ili tuendelee kufanya kazi ya Bwana. Ni kweli maombi yenu ni muhimu zaidi. Bila maombi yenu siwezi, lakini kwa msaada wa maombi yenu tuendelee kusaidiana. Endelea kuniombea, endelea kuomba Mungu aendelee kuwa pamoja na kuniongoza na kuniwezesha na kunipa cha kusema na kunipa maneno yake siku kwa siku, na tena kuwaombea watumishi wa Mungu ambao nimewataja, ili Mungu aende kuwajalia maarifa na kuwajaza maneno yake, ili watu wazidi kupokea ujumbe, wazidi kubadilika, wazidi kumpokea Kristo kwa ukweli kutoka moyoni, bakubali kumpokea na kuandaa katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Basi jue kwamba na sisi tunakuombea. Ninaombea tena na wale ambao waliniunga mkono wakati ninapokuelekea katika kuitangaza habari njema, na wale walio na moyo tena wa kuniunga mkono. Ninazidi kusema kwamba kila mara ninaomba Mungu aende kubariki. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu, wewe ambao unatuombea, wewe ambao umeniunga mkono, ubarikiwe sana. Ubarikiwe unapokuwa, ubarikiwe na uzao wa tumbo lako, ubarikiwe unapotoka na unapoelekea. Nami ninaamini kwamba na mimi tunazidi kukuombea usiku na mchana. Ninawaombea sana wale wanaozidi kuniombea. Mungu azidi kuwatia nguvu, Mungu awajalie afya, na tena Mungu awape siku moja waweze kuurithi ufalme wa mbinguni wa milele. Asante, mubarikiwe sana watoto wa Mungu. Tuzidi kuombeaniana, muzidi kuniombea usiku na mchana, musiache kuniombea, lakini na mimi nazidi kuwainua na kuwaombea usiku na mchana. Amina. Basi mtoto wa Mungu, kama jana nilivyokuwa nasema katika ujumbe wa jana, nilisema kwamba tujue hapa duniani sio makao ya kudumu, sio makao ya kudumu kwetu. Makao yetu ni ya mbinguni. Hapa duniani sio makao ya kudumu. Ila na leo naendelesha tena ili tuendelee kuishi tukijua kwamba hapa tunapoishi sisi ni wageni. Hapa tunapoishi duniani sisi ni wageni. Na leo ninazungumza sana kwa wale waliompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, ili hata wakikuwa wanasingiziwa, kuna ambao wanasingiziwa, wasikate tamaa, wanaosemewa mabaya, wanaonenewa mabaya, ili mtoto wa Mungu aendelee kusonga mbele. Hiyo anaosemwa, ili uweze ukata tamaa, ili uweze kumwacha Kristo. Shetani, Ibilisi na mbinu tofauti za kuweza kuwakwamisha watoto wa Mungu. Lakini na ndio maana neno la Mungu la leo inakuja kukuambia tena, endelea kutenda mema. Cha muhimu endelee kujitenga na dhambi na tamaa ya ulimwenguni huu, tamaa ya mwili. Karibuni basi katika neno la Mungu inayotoka katika kitabu cha waraka wa Petro wa kwanza sura hiyo ya pili. Nitasoma mstari huyu, nasoma mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Kichwa cha neno kinasema, watumishi wa Mungu. Wapenzi wangu, na wasihi nyinyi kama wageni na wakimbizi hapa duniani, achaneni na tamaa za mwili ambazo upingana na roho. Mwendo wenu kati ya watu wasiomjua Mungu unapaswa kuwa mwema kabisa, ili hata watakapowasingizieni kwamba munatenda mabaya, waweze kutambua matendo yenu mema, na hivyo wamtukuze Mungu siku ya kuja kwake. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Nimesema kwamba sitaenda kusema mengi zaidi, lakini nataka niwaambie wewe ambao umemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi.
Na una changamoto, unasingiziwa, unanenewa mabaya, ili uweze kupunguza kutenda mema, ili uweze kupunguza kumpenda Kristo. Na ndio maana ninakuletea ujumbe huu, ili haijalishi unasemewa mabaya, umenenewa mabaya, lakini nataka kukuambia kwamba angalia imani yako, endelea kutenda mema, endelea kumpenda zaidi na zaidi Yesu, endelea kumwambia wewe ni baba yangu na Mungu wangu, usiogope. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Inawezekana huku unateseka na kwa ajili ya kutenda mema tena wengine wayaone, kwa sababu Ibilisi ni pumbafu, ni mjanja. Lakini neno la leo unasema kwamba wapenzi wangu, anawaambia Petro, wapenzi wangu na wasihi nyinyi kama wageni na wakimbizi hapa duniani, acheni na tamaa za mwili ambazo hupingana na roho. Inalokupasa ni kuwa mwaminifu, kujitenga na dhambi, tamaa ya kupenda fedha, tamaa ya kutamani inayosababisha kuelekea usema uongo, tamaa ya mwili, tamaa ya kuingia katika hali ya uzinzi, tamaa ya kwenda kukula rushwa, tamaa ya kuacha kusimamia ukweli kwa ajili upate mafanikio au kutafuta mafanikio, faida. Na tena watumishi wa Mungu ndio walisema kwamba unaolifanya lolote, angalia kama Mungu ndiye anapokea utukufu, maana Mungu ndiye anastahili kupokea utukufu kwa kila jambo. Wewe ambaye umemwamini Kristo, wewe ambaye umemfanya Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ambaye umejitoa, umesema kufa ni Kristo, kufa ni Kristo na kuishi ni Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Jitenge na uovu wote, achia wanaokusengezea, wanaokusingizia mabaya, wanaokunena vibaya, wanaokusemea vibaya. Endelea kusonga mbele, endelea kutenda mema, lakini tunajua kwamba hapa tuko ugeneni, hapa tuko kama wakimbizi. Na ndio maana ninasema neno la Mungu linatushauri kwamba mwendo wetu ende tutende mema. Na ndio maana katikati wasiomwamini Mungu, neno la Mungu linatushauri leo tukikuwa mahala hapa ambapo mwendo yetu kati ya watu wasiomjua Mungu unapaswa kuwa mwema, unapaswa kuwa mwema kabisa. Inapaswa kuwa mfano kama wewe ni Mkristo, kama unasema umempokea Kristo, matendo yako, mwendo wako, msemo wako, mazungumzo yako waone Kristo. Haijalisha watakusengezea mabaya, watakusemea vibaya, lakini matendo yako na siku Kristo atakapokuja waweze kumtukuza, waweze kujua kwamba kweli umetenda vema. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa, mtoto wa Mungu, mahali popote ulipo. Katika mateso ya kusingizia, kuna ambao wanasingiziwa, wakinenewa mabaya, wanamuacha Kristo, wanaona kwamba ni bora niache, wamenisemea mabaya, wameninenea mabaya. Hiyo ni sauti ya shetani, hiyo ni sauti ya Ibilisi. Angalia imani yako, kubali kuteseka. Kama ukiteseka kwa upande wa Kristo, kubali kuteseka, naendelea kutenda mema bila kuogopa. Usiogope binadamu. Jana nilisema tuwe na hofu ya Mungu. Tukiwa na hofu ya Mungu tutaogopa dhambi, na tukiogopa dhambi tutatenda mema. Na tukitafakari jinsi ya mwisho, nikitafakari jinsi ya mwisho wangu wa siku yangu itakuwaje, na ukitafakari jinsi ya siku yako ya mwisho itakuwaje, utatenda mema, utakuwa mnyenyekevu, utaona kwamba hapa ni mkimbizi. Mahali hapa jana nilisema hatuna muda wa kudumu, na leo neno la Mungu linatuambia kama wageni. Maana yake mgeni sio wa kubakia, mkimbizi. Tunajua sisi wote wakimbizi, au wengine wameishi katika nchi kama mkimbizi. Wakimbizi maana yake walipokimbilia sio kwao. Muda wowote unaweza wakaondolewa, muda wowote unaweza wakarudia, au muda wowote unaweza wakafukuzwa. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana neno la Mungu inatuambia kwamba basi tukue makini, ili Mahala ambapo tunajua kwamba tamaa inapingana na roho. Unataka kutenda mema, lakini roho, mwili unataka kutenda dhambi, unataka kula rushwa, unataka kusema uongo kwa ajili upate mafanikio ya kwako. Umwache Kristo, umwache Kristo. Leo ninakwambia basi, leo kubali kusimamia imani, kubali kupigania ukweli hadi kufa. Tumusifu Yesu Kristo. Matendo yako usiogope kwa yale wanaokuzungumzia. Nimesema tena, neno la Mungu imekwambia leo waziwazi, watakapowasingizieni kwamba mnatenda mabaya, waweze kutambua matendo yenu mema. Ni matendo gani watakapotambua kwangu? Ni matendo gani mema watakapotambua kwako, ili waweze kumtukuza Mwenyezi Mungu, ili Mungu aweze kujipa utukufu, aweze kujipa utukufu kupitia wewe. Ni matendo gani huku natenda kama mtoto wa Mungu, kama aliyomkubali Kristo, kama aliyokubali ukovu, ambaye amekubali kuishi ukovu wa Yesu? Ni matendo gani huku natenda, huku nafanya katika huduma yako, katika Ukristo wako? Matendo mema gani? Wewe ni kikwazo, ni kikwazo cha kuendelea, ili wengine wamuone Kristo, wamwendee Kristo, wamtambue Kristo. Au ni matendo gani? Matendo ya kutumia cheo chako ambayo umepewa, cheo ambacho uko nacho, lakini cheo chote ambacho ni cha hapa ugeneni. Sisi wote ni wakimbizi. Na ndio maana kila mara ninakukumbusha kukwambia, tazama duniani hii halipita watumishi wa Mungu tunaowafahamu, tunaowajua. Amepita viongozi, maraisi, amepita wafalume, lakini leo wanaitwa marehemu. Mimi ni bora kuliko wengine, wewe ni bora kuliko hao, mimi ni bora kuliko hao. Kwa nini nisitende mema? Kwa nini nisipiganie imani yangu ili niweze kujua kama mimi ni mkimbizi? Mimi ni mkimbizi, niko ugeneni hapa duniani, ni ugeneni. Nitende mema. Kubali kwenda kutenda mema. Fanya huduma kama mhudumu. Fanya kazi ya Bwana kama mtumishi wa Bwana, bila kutafuta faida, bila kutafuta faida yako binafsi, lakini utukufu mrudilie Mwenyezi Mungu. Faida ya wengine, faida ya wengine, ya watoto wa Mungu. Simama imara bila kuwa na hofu, ili na wale wanaokusingizia na wale wanaokusema mabaya, ili waone matendo yako mema, wamtukuze mfalme, wamtukuze Mungu wakati atakapotokea mwana wa kondoo kuichukua kanisa. Tumusifu Yesu Kristo. Unakubali mtoto wa Mungu? Unakubali kuangalia imani yako? Unakubali kuacha tamaa? Unakubali kuunganisha kupitia njia mbili? Hatuwezi kutumikia Bwana mama bwana mawili, haiwezekani. Hawezi kutumikia mabwana mawili, chagua moja, maana yake utaweza kupenda mmoja mwingine kumdharau. Tumusifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Mtoto wa Mungu, tuangalie, tungali wageneni, tungali na muda. Muda wetu naenda haraka. Kila mara ninasema siku ikitoka hairudie tena, siku ikitoka hairudie tena. Masaa 24 akiondolewa anapunguka kwa muda ambao nimepangiwa, kwa muda na wewe umepangiwa, baba, mama, binti, kijana. Shetani asikufunge kwa kipofu. Uangalie mambo uko nayo, uangalie magari uko nayo, uangalie utajiri uko nao, uangalie mifugo uko nayo, uangalie maduka uko nayo, uangalie na fedha uko nazo. Lakini tenda mema, tenda mema. Ulipobarikiwa, bariki wengine. Ulipobarikiwa, bariki wengine. Kwa hicho kidogo uko nacho, kwa huo wingi uko nao, bariki wengine. Unaishi katikati ya maeneo, angalia watu wanateseka, angalia wajane wanalia, wayatima wanateseka, angalia maskini hapo wanalia. Mara ngapi umeona mshahara wako ukajitoa ukapunguza kidogo kwa ajili ya yule yatima, kwa ajili ya yule maskini, lakini unaendelea kula peke yako. Lakini ujue kwamba hapa ni ugeneni, Sitakula nimalize, mara hapa napita halikuwa wengine. Na ndio maana tunaitiwa siku ya leo tutende mema wakati tungali na muda, wakati tungali nafasi. Neno hili ya siku ya leo ikusaidie mtoto wa Mungu kuendelea kutafakari, ungali hapa ugeneni, uweze kutenda mema, uweze kutenda mema ungali na wakati, ungali na muda, kabla muda hujamalizika. Haleluya! Basi ya machache, barikiwe na Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba wewe ambaye umemwamini Kristo, endelea kuangalia imani yako. Usiangalie kama wanakusegenyea, wanakusegenya, wanakunenea mabaya, wanakunenea mabaya ili waweze kupunguza nguvu yako, waweze kupunguza imani yako. Ila simama imara, simama imara, angalia imani yako, tazama pale Kalvari, tazama Yesu, tafakari mateso ya Yesu, na utaendelea kusimama imara. Mutazame na umufuate, na ukaendelee kusonga mbele, na siku moja ili uweze kuvikwa taji ya ushindi. Siku moja utafurahi sana, utafurahi utakapovikwa taji ya utukufu ya ushindi, utakapoimba hosana ukizungura kiti cha enzi, itakuwa furaha kubwa, itakuwa furaha ambayo hujawahi kuiona ndani ya macho yako, haujawahi kuiona duniani. Maana yake ufalme wa mbinguni tuulinganishe na ufalme wa mbinguni. Ufalme wa duniani haulingani na ufalme wa mbinguni. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kaza mwendo, mimi na wewe tusonge mbele, na Mungu iko pamoja nasi. Aliyomwahidia Yoshua akamwambia kwamba, mkisoma Yoshua sura ya kwanza na mstari wa 5, asema kama aliahidi atakuwa pamoja naye hata siku zote za maisha yake, nao atakuwa pamoja na wewe, atakuwa pamoja na wewe mtoto wa Mungu, wewe mtumishi wa Mungu. Usiogope kwa yale unayoyapitia, changamoto unazozipitia, unayoyapitia, hakika Mungu atakuacha kamwe, na Mungu yuko pamoja na wewe na atakupigania. Endelea kusimama imara tu, endelea kuwa mwaminifu, endelea kuwa imara, kuwa imara mbele na kushika sheria yake. Na ndio maana akamwambia Yoshua, kitabu hiki kisiondoke midomoni mwako, utajifunza usiku na mchana katika kitabu hiki. Haleluya! Naomba Roho Mtakatifu aendelee kukufundisha zaidi. Ewe Roho Mtakatifu mwaminifu, Roho kiongozi, enda umfundisha mtoto wa Mungu aweze kuelewa ujumbe wa siku ya leo, aweze kujua kwamba katika mateso na changamoto anazozipitia, hata katika utumishi wake, hata katika kukutumikia au kuitwa mtoto wako anaoteswa, lakini asikate tamaa, aendelee kusonga mbele, na wanaomsekenyea na wanaomzungumzia kwa munenea mabaya, asikate moyo, aendelee kutenda mema, ili siku moja afurahi wamtukuze Mungu Yesu apotokea kwa ajili ya matendo mema aliyoyatenda. Asante Roho Mtakatifu, nami nitaenda kufundisha watoto wako kama vile unavyotaka. Ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu nikiomba na kuamini, amina. Basi tunaenda kuinua mahitaji ya watoto wa Mungu, lakini ninaombea hasa wale ambao wanaompenda Kristo, walio katika mateso, walio katika shida, wako na shambuliwa, ili waendelee kusimama imara na Mungu tena awashushie nguvu, msaada, abashushie msaada, aende kuwatetea, apigane na walio wanaopigana nao. Hakuwa aliahidi kwamba atapigana na nao wapigana nao, ili wanaowatesa Mungu mwenyewe akashughulike, maana ambapo wenyewe hawawezi, lakini Mungu aende kushughulika siku ya leo. Mungu aende kushughulika siku ya leo, awapelekee msaada kutoka mbinguni. Na tunaombea wale walio wagonjwa, inua mkono wako, gusa mahali pa unapoumia. Haijalishi leo maumivu, haujatoa kitandani, maumivu umeamka na maumivu makali. Kuna ambao atikisike, kuna ambao mafua yake apumue, lakini ita damu ya Yesu. Yesu ataenda kukugusa siku ya leo. Yesu ataenda kukuweka huru ndani ya mguu wako, ndani ya mkono wako, ndani ya goti yako, ndani ya ziwa lako, ndani ya sikio lako, ndani ya macho yako. Ukiamini, ukiamini kama damu ya Yesu inatenda, kama damu ya Yesu inaponya, haijalishi ni mishipa, haijalishi ni katika mifupa, Yesu atakutengeneza, Yesu atakuweka sawa.
Damu ya Yesu ina uwezo wa kuweka sawa. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Neno lako likuwa wazi kwa ajili ya watoto wako, kuwapa moyo na kuwapa ili tuweze ushindana na ulimwenguni huu, tuweze ushinda kwa neno lako. Basi siku ya leo ninawakabidhi watoto wako wote kutoka pande ine wanaotesea kwa ajili ya kushuhudia ukweli, kwa ajili ya kushuhudia wewe, wanaoteswa, wanaofukuzwa hata makanisani, wanaopelekwa nje. Baba, ulisema kwamba atapopigana na watoto wako atapigana na wewe. Bwana, ninakusihi kwa ajili ya watoto wako kutoka pande ine ambao wanateswa kwa ajili ya kuliinua jina lako, kwa ajili ya kuitangaza neno lako. Bwana, usinyamanze kimya kwa pasaka ramasaka rikasako rimamakasako. Simama Baba, hakika wewe ni Mungu wenye nguvu na mamlaka. Wapelekee msaada, pelekea watoto wako, pelekea watoto wako, pigana na wanaopigana nao, pigana nao, pigana nao. Bwana, ninajua wewe ambaye umewapigania watumishi wako, umewapigania wakina Paulo, umewapigania wakina Sila, umempigania Yoshua, umepigania mtumishi wako Mose, umepigania mtumishi wako, umepigania watumishi wako hata Abrahamu, umepigania watoto wako hata Petro, umewapigania hata Paulo na Sila. Na leo usinyamanze kimya, ninaleta watoto wako wanaoteswa kwa ajili ya kuitangaza jina la Yesu, kama walivyoteswa mitume, walikuwa walitangaza jina lako na uliwasimamia, uliwatetea, uliwashindia, uliwatoa hata walipokuwa katika gerezani, walipokuwa katika vifungo. Paulo na Sila walipokuwa jeri, Petro alipokuwa jeri, uliwatoa katika jeri. Angalia watoto wako ambao muda na saa hii wako wamekata tamaa, wanaona kwa ajili ya mateso, vifungo imekuwa vifungo. Angalia wameinuka, Ibilisi ameinua maadui, ikakuwa kupingana nao. Wengine kati ya mataifa wanauawa, wanauawa kwa ajili ya jina lako Yesu. Lakini naomba siku ya leo, Mungu sinyamanze kimya. Wewe ni Mungu wenye nguvu, una uwezo wa kutenda unalolitaka mbinguni, duniani, hata chini ya dunia. Simama kwa ajili ya watumishi wako, simama kwa ajili ya watumishi wako ambao umewateula we mwenyewe, umewateula waitangaza habari njema, umewateula wakuwe mfano mbele ya wengine kwa ajili ya kulileta neno lako. Uwasimamie Jehova, achilia damu yako yenye nguvu, ukapigana na wanaopigana nao kwa Pasaka rima makata rima makasa korokota, vifungo vikakatike, vifungo vikakatike, jeri kafunguke, watoto wako waendelee kusonga mbele, habari njema ikaendelee kuhubiriwa. Ulisema Bwana Yesu, ni agizo yako, kabla ya kuja, kabla ya kurudia, ni lazima habari njema ikahubiriwe ulimwenguni wote, watu waokoke, watu wabadilike, watu wakuendeye, watu wakufahamu, ili waandare safari ya kurudi kwako. Asante Bwana Yesu, asante kwa wale wanaopelekea msaada, asante kwa wale unaenda kuwasaidia, asante kwa wale unaenda kuwakomboa, asante kwa wale unawatoa katika vifungo. Popa pasaramata oromamata ramamata papa sikaramasaka. Wewe ni Adonai, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Baba yetu, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio kimbilio letu. Asante Bwana Yesu, asante Mungu wetu. Basi ninamleta watoto wako ambao ni wagonjwa muda na saa hii, wameweka mikono mahali panaumia, Bwana, wakitegemea uponyaji. Tembea Bwana Yesu, na kusitembea katika muda na saa hii kwa yule ambaye ameamini, amekubali kabisa magonjwa yake, maumivu yake. Bwana Yesu, pokea katika muda na saa hii, kwa damu yake inapodondoka inaondoa magonjwa ndani ya tumbo, natoweka ndani ya mkono wako, ndani ya mguu wako, ndani ya shingo lako, ndani ya goti lako, ndani ya mnapokanyagia mguu inatoweka, katika vidole vya miguu inatoweka. Damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu kuweke huru Katika magonjwa ya kansa ndani ya ziwa, ikiwa ni ndani ya kizazi, magonjwa vidonda vinayosababishwa na kisukari, nafuta na kausha, viungane katika jina la Yesu. Unganisha mishipa, unganisha Bwana Yesu. Tembelea mtoto yanaolia, anaosema leo usimupite, na leo aone furaha, na leo aone furaha. Mwili wako kamwachilie, tumbo ikaachilie, magonjwa gatoweke, magonjwa iko na mutesa, mafua gafawa na masaka rima masaka, mafua gafunguke, kichwa kikao kiondoke, homa ikatoweke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, uponyaji ndani ya tumbo lako, ndani ya mgongo wako, ndani ya kichwa chako, ndani ya mafua yako, ndani ya mkono wako, ndani ya mishipa yako, ndani ya mifupa yako. Taramasakarika tata rokotarima masika, manafuta kwa damu ya Yesu. Nafuta maumivu ya mishipa, nafuta maumivu ya tumbo, nafuta ndani ya ruwavuni mwako, nafuta. Ninatangaza uhuru, natangaza uponyaji waliye katika vifungo, natangaza uhuru kwa jina la Yesu. Natangaza amani ndani ya ndoa yako. Bwana tembelea wajazito wanaokaribia kujifungua. Bwana waweze kujifungua salama. Bwana endelee kujifungua salama. Alichokuwa ameandaa shetani, mitego alikuwa ameandaa mbele ya wajazito, nafuta kwa damu ya Yesu. Rimasaka, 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 nafuta kwa jina la Yesu. Achilia wajifungue salama, wajifungue salama. Natangaza kujifungua salama kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Achilia amani ndani ya ndoa ya baba huyo, achilia amani ndani ya ndoa ya mama huyo, achilia amani ndani ya familia hiyo. Mupe amani kazini, mupe amani katika wajirani wake. Achilia uchumi wake, achilia uchumi wake. Anaokulilia Bwana anahitaji msaada. Wafariji walio katika shida na matatizo katika muda na sahihi, kwa damu yako Yesu Mesia. Nitangaza amani, nitangaze uponyaji, nitangaze ushindi kupitia jina lako Bwana Yesu. Shukrani zote zikurudilie e Mungu, nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalom mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Basi nikutakie kila heri. Kila mara mimi na wewe tukumbuke kwamba hapa tuko wageneni, hatutatenda dhambi kamwe. Uwe na wakati mwema, tutazidi wakati Mungu akinipa kibali tena. Kwa heri. Amina. Ubarikiwe sana, ubarikiwe na Mungu, ubarikiwe unapotoka, ubarikiwe unapokwenda. Amina.